Leo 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 ndo leo leo. Hey mama, niambie, leta maneno hapa ndo Mbeya. Umeona wana Mbeya?
Tumewaona Mbeya wako na upendo wa hali ya juu, watu wanauziwa biashara.
Unaona wana Mbeya walivyo na upendo? Hiyo ndo Yanga dada yangu, nikikwambia Yanga timu ya wananchi, ujue wananchi kweli. Timu ya wananchi ni ya wananchi kweli, na ndio maana tukisema Young Africans tunamaanisha ni vijana wa Afrika kuanzia Tanzania, iwe Kongo, iwe sijui Rwanda, iwe Kameruni, iwe Mali. Young Africans ni timu ya wananchi, na ujue wananchi wa kila taifa wana haki wa kuishangilia hii timu. Umeona vibe la Lubumbashi? Umeliona namna ambavyo wana Lubumbashi wa Kongomani ambao ni wazao wa pale, namna ambavyo wanaipenda Yanga. Umeona wana Mbeya ambavyo wanaipenda Yanga. Hii ndio Yanga ambayo mzee baba inakuja kuwa timu hatari barani Afrika. Itakuwa ni timu bora barani Afrika. Tupe miaka mitatu tu, makombe yote ya Champions League sio shirikisho yatakuwa kabatini kwetu.
Una utani wewe?
Na sio utani, hiyo nakwambia serious.
Una utani gani?
Kwa sababu gani? Hebu angalia viongozi wa Yanga namna ambavyo wamenyooka namna hii. Mwangalie Mheshimiwa Ghalibu alivyo, mwangalie Engineer Hersi, utagundua kwamba kuna kitu kinaandaliwa cha hatari ambacho wana Yanga watakuja kufurahi dunia nzima. Waliokuwepo barani Afrika na waliokuwepo Ulaya watafurahi dunia nzima. Matawi yameanza kutokeza. Lubumbashi limefunguliwa tawi, litafunguliwa tawi Marekani, litafunguliwa tawi Canada, litafunguliwa tawi sijui huko unapopajua wewe kokote kwenye kanda ya dunia yatafunguliwa matawi ya Yanga, na ndio ubora wa Yanga utapatikana hapo, kwa sababu kuu moja, linapofunguliwa tawi watu wanapata zile kadi za wanachama, watu wanachangia. Sasa wewe Tanzania tu tumechanga hapa kadi za wanachama tumepata karibuni bilioni 1.4, bilioni 1.5 plus tumepata kwa hapa tu Tanzania, na bado watu wanaendelea.
Tanzania.
Jumlisha Kongo tukipata matawi 10, tuanze kupata matawi Marekani na huko Kameruni, sijui Mali wapi, tutakuwa na matawi kiasi gani na tutakuwa na fedha kiasi gani? Tutakusanya fedha nyingi, si ndio? Tutakuwa wakubwa kuliko timu yoyote unaijua wewe.
Wananchi mnatamba, mnatembea vifua mbele mara baada. Jamani, huyu kaka nimesema tu wanatamba na wanaanza kunitanulia miki.
Tunatamba kabisa yani, kwani tusitambe? Tuna shida gani? Ndenge nini mpaka tusitambe? Asante, asante Dakota de la Vida. Wananchi bwana, zawadi ni nyingi.
River na mfuko sio kabeba nini hapa?
Privadini.
Ameniambia nimpelekee, ametumia nguvu kubwa Kongo, na unajua ule mkongo haujaanza kutumika eh?
Bado.
Bado. Tarehe 16.
Oh, hii ni zawadi ya Mayele.
Eh?
Ni zawadi ya Mayele.
Eh, zawadi ya Mayele.
Sio tukaona ni nini humo ndani?
Hapa.
Umeipokeaje kwanza zawadi hii? Kama mwakilishi, sawa, mwakilishi izungumzie hii zawadi.
Siri ya mtu, siri ya mtu. Zawadi wewe, zawadi siri. Zawadi ni
Ah, tunashukuru mashabiki.
yeye mama kaleta zawadi.
Tunashukuru mashabiki wa hapa Uyole. Tulipita hapa wakatupokea, wakatupa maji.
Kweli.
Yaani tunaweza tukasema ni Wasamaria mwema.
Sana.
Wametusaidia kidogo kile ambacho walichokuwa nacho kwa nafasi yao. Kwa hiyo tunawashukuru sana mashabiki wa Mbeya. Unajua Mbeya ni watu wakarimu sana.
Sana. Mimi nimewapenda sana wana Mbeya.
Miaka yote. Basi tu niliwahi kuoa lakini nilikuwa nije nioe Mbeya.
Na mimi na mipango.
Kwa hiyo bana tunawashukuru sana watu wa Mbeya. Wanasema wagonile?
Ugonile.
Ugonile. Na kusema asante tunasemaje?
Ugonile.
Ndaga.
Ndaga fijo.
Ndaga fijo, ndaga fijo, ndaga fijo.
Ndaga fijo Mwaisa.
Sante Mwaisa.
Neno moja kwa Mayele, neno moja kwa Mayele.
Nani?
Neno moja kwa Mayele.
Neno moja kwa Mayele. Mimi nawapongeza washabiki wote wa Yanga mliokuja hapa kwenye tawi la 18. Tunasema asanteni sana. Na ushindi.
Hawa ni mashabiki wa Mbeya, wametuletea zawadi mbalimbali kama sehemu ya kutupoza koo. Unajua tumeimba, tumecheza, wametuletea maji kama sehemu ya kutupa nguvu. Tunawashukuru sana na Mungu aendelee kuwabariki.
Mashabiki wa Young Africans ambao wako hapa Mbeya wakiwapa zawadi mashabiki wa Young Africans ambao wametoka Dar es Salaam.
Fijo.
Zawadi yako.
Ndaga fijo. Ndaga fijo. Asanteni wana Mbeya jamani, tume
Wana Mbeya, mmewaona leo mashabiki wa Young Africans kutoka Dar, neno lolote kwao ambao walikuwa kule Kongo?
Kwa kweli sisi tunawashukuru sana, tunawapongeza sana kwa kazi nzuri walioifanya kutuwakilisha sisi nchi nzima. Tunawapa big up sana sistangu.
Unasema?
Tunawapa big up sana wale wote ambao wametoka Dar es Salaam kwenda Kongo na hatimaye tumepata ushindi leo, wametoka Kongo naenda Mbeya na Dar es Salaam. Tunawapa big up sana, tumefurahi sana dada.
Karibu na uzungumza lolote.
Mimi sina la kusema mengi kwa sababu bado naona mko nje ya muda. Ila tunawatakia tu safari njema. Karibuni Mbeya, Mbeya ionekane kama nyumbani. Unaona hii boys, asante Mbeya.
Asante.
Tuko pamoja, tuko pamoja, tuko pamoja.
Sawa, shukrani.